Katika Zaburi 91,
Nthĩnĩ wa Savuli 91
kulingana na maandiko,
okwianana na ndeto
tunaanzia mstari wa kwanza.
tiambĩlĩlya mũthĩanĩ wa mbee.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema, mstari wa kwanza:
Ũũ nĩw'o maandĩko measya mũthĩanĩ wa mbee:
aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi.
Ũla ũtũaa wĩvithonĩ wa ũla wĩ ĩũlũ wa onthe, ũsu akekalaa muunyĩnĩ wa Mwene Vinya W'onthe.
Aketie mahali pa siri pake aliye juu,
Ũla wĩkalaa wĩvithonĩ wa ũla wĩ ĩũlũ,
huyo
ũsu
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
akekala muunyĩnĩ wa Mwene Vinya W'onthe.
Na mstari wa pili unasema,
Na mũthĩanĩ wa kelĩ ũkyasya,
nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye tumainia.
nganena ũndũ wa Yeova, nĩwe wĩvitho wakwa na ngome yakwa yĩ vinya na yĩ vinya, Ngai wakwa ũla nĩmũĩkĩĩaa.
Haya ni maandiko ya rahisi sana
Ii no ndeto syĩ laisi mũno,
na ni ahadi kwetu sisi tuliookoka.
ana nĩ watho kwitũ ala atangĩĩe.
Wakati mwingine tunasoma maandiko tukielewa kwamba ni ahadi zetu, lakini tunakosa kufikia.
Mavinda angĩ tĩsomaa ndeto o tĩsĩ nĩ matho maitũ na tĩilea kũvikĩa.
Tumekuwa tukisoma neno la Mungu mara nyingi, yani jinsi inavyoongea kwa ajili yetu,
Twĩthĩĩtwe tũisoma ndeto ya Ngai mavinda maingĩ ũndũ yĩkũneena ũndũ waitũ,
lakini tunashinda tukilia, tukiwa na shida nyingi ya kimaisha.
ĩndĩ tũtikala thayũ wa kũĩa na thĩna mwingĩ wa thayũ.
Na ukweli ni kwamba kuna ahadi kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
Na ũw'o nĩ kana ve watho nĩ kwondũ waku na nĩ kwondũ wakwa,
na aliyetuahidia si mwanadamu kwamba atadanganya.
na ũla ũtwathĩte ti mũndũ ati akakengana.
Na zaidi ya hapo, tumeona waliotutangulia vile walivyotimiziwa haja zao na Mungu.
Na mbee wa ũu nĩ tesi ala maĩ mbee ũndũ meanĩisye matho nĩ Ngai.
Na hii inadhihirisha kwamba kuna kasoro katika wokovu wetu.
Na ũũ nĩ ũĩkĩĩthyo wa kana ve na thĩna ũtangĩĩonĩ witũ.
Na hapa ndio maana Biblia inasema anayekaa katika uvuli wa aliye juu,
Na vaa nĩvo maandĩko measya ũla wĩkalaa wĩvithonĩ kana muunyĩnĩ wa ũla wĩ ĩũlũ,
huyo.
kana ũsu
Katika mstari wa pili imesema ya kwamba
amũthĩanĩ wa kelĩ wanena,
atasema Bwana ndiye kimbilio langu
nganena kana Yeova nĩwe wĩvitho wakwa
na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia.
na ngome yakwa, Ngai wakwa ũla nĩmũĩkĩĩaa.
Hii ni kwa yule anayekaa katika uvuli wa aliye juu.
Ũũ nĩ kwa ũla wĩkalaa muunyĩnĩ wa ũla wĩ ĩũlũ.
Wakati mwingine tunapatwa na uoga ama na hofu, na tunaanza kufikiria, mafikira yetu yanatutoa kwa Mungu aliye msaada wetu wa karibu.
Mavinda angĩ tũkwatawa nĩ nzika kana wia na ikatumya kwa Ngai ũla nĩ ũtethyo witũ.
Wakati vurugu zinapokuja
Yĩla maũndũ mena vinya matũkĩa
ama majaribu yanapokuja,
kana matatwa makũkĩa,
kama vile yalivyokuja wakati wa Gehazi na bwana wake,
o tondũ mamũkĩie Ngeasi na bwana wake Elisa.
alipotoka na akaona askari wamewazingira,
Yĩla Ngeasi waumalũkile na oona mathyũlũlũkĩtwe nĩ ita sya asikalĩ,
akawa na uoga,
eethĩwa
Bwana wake,
Kuvikia aumũla wia wake kula kwĩ bwana wake.
kwa sababu hakuona Mungu anayewazingira.
Nundu ndona Ngai ula wamathiũlũlũkĩte.
Aliona wadui ambao wanakuja.
Oonie nthũ ila syokĩte.
Wakati mwingine tunashindwa kuona Mungu aliye msaada wetu
Mavinda angĩ nĩtũleaa kwona Ngai ũla nĩ ũtethyo witũ.
wakati mateso yanapokuja,
Yĩla maũndũ moka,
wakati majaribu yanapokuja,
yĩla matatwa moka,
tunashindwa kumtazama aliye msaada wetu.
nĩtũemaa kũsisya ũla nĩ ũtethyo witũ.
Tunaangalia na kuona adui yetu,
Tũsiasya na tũkona mũmaitha witũ.
halafu tunashinda kuona anayetuzunguka.
Na ĩndĩ tũtona ũla ũtũthyũlũlũkĩte.
Angalia hapa, Gehazi alipoangalia
Wasisya vaa, yĩla Ngeasi wasaisye
na kuona adui,
naona amaitha,
hakuona majeshi ya Mungu wa mbinguni
ndaona ita sya Ngai wetune.
mpaka Elisha akaomba
Akuvikie Elisha avo
Gehazi afunguliwe macho yake
nekenda Ngeasi avingũwe metho make, nekenda atonye kwona.
ndiposa aweze kuona. Wakati mwingine macho yetu yamefungika
Mavinda angĩ metho maitũ methaa me mavinge
kwa sababu tumekaa nje ya Mungu wetu
nũndũ tĩkalĩte ũtee wa Ngai waitũ
katika matendo yetu.
nthĩnĩ wa mekoni maitũ,
Tunakaa ndani ya Mungu kwa maneno, si kwa matendo.
tĩkalaa nthĩnĩ wa Ngai kwa ndeto, ti kwa meko.
Ni lazima tutoke mahali hapo tulipo
No mũvaka tume vau ũnĩ
na tujue ya kwamba kunaye Mungu anayetulinda kila siku,
na tĩimanya ve Ngai ũla ũtũsũvĩaa kĩla mũthenya,
na ujue majaribu yatakuja kwa kila mtu.
noimanya matatwa mokĩaa kĩla mũndũ.
Kama yalimjia Yesu
Wenda nĩmamũkĩie Yesũ,
aliye mwanzilishi wa imani yetu,
ũla nĩwe mwambĩlĩlyo wa mũĩkĩĩo witũ,
ambaye alikuwa ametumwa kutoka mbinguni,
ũla watũmĩtwe kuma ĩtunĩ,
majaribu yakaja kwake.
ookiwa nĩ matatwa.
Lakini tusiogope majaribu, kwa sababu ahadi yetu ni kwamba tutayashinda.
Ĩndĩ tũikakĩe matatwa nũndũ watho witũ nĩ kana tũkamasinda.
Biblia inasema majaribu ama mateso ya mwenye haki
Maandĩko measya atĩ matatwa ma mũlũngalu nĩ maingĩ,
ni mengi, lakini Bwana wetu anatushindania kwa yote.
ĩndĩ Ngai waitũ nũtũsindanĩaa kwa onthe.
Usione majaribu na uyachukue kwa uzito sana.
Ndũkone matatwa na ũkĩmakua na ũlĩtu mwingĩ.
Angalia Mungu aliye mshindi wa kila jambo.
Sisya Ngai ũla nĩ mũsindi wa kĩla kĩndũ.
Na hii inamaanisha ya kwamba inatufaa kila mmoja wetu
No wĩonany'a atĩ nĩkwaĩlĩte kĩla ũmwe waitũ
akae katika uvuli wa Mungu,
yekale munĩnĩ wa Ngai,
kwa sababu usipokaa pale,
nũndũ walea kwĩkala vau
kule nje utachomwa na jua,
akuyanza nĩ ũkavĩvw'a nĩ
kule nje utashindwa na majaribu.
nza tũkasindwa nĩ matatwa.
Hapa Biblia inasema,
Vaa maandĩko measya atĩ
inatudhihirisha kwamba
nĩtũĩkĩĩthya atĩ
yule anayekaa
kana ũla wĩkalaa
aketie mahali pasiri pake aliye juu
ũla ũtũaa wĩvithonĩ wa ũla wĩ ĩũlũ
atakaa katika uvuli wa Mwenyezi Mungu.
akekala munĩnĩ wa mwene vinya.
Kumbe kuna uvuli unaowekewa wale wanaokaa chini ya Mungu.
Kaĩ ve munĩ awĩkĩa wala mekalaa nthĩnĩ wa Ngai.
Na mstari wa pili ukasema, atasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia.
Ndanengana ũndũ wa Yeova nĩwe wĩvitho wakwa na ngome yakwa yĩ vinya.
Yaani
Asya atĩ,
atasema
akasya atĩ
Bwana ndiye ngome yangu.
kana Yeova
ni yule anayekaa chini ya uvuli wa aliye juu.
Nula wikalite munini wa ula wi iulu.
Sio kila mtu.
Ti kila mundu.
Wakati mwingine tunakaa katika hali ya dhambi,
Mavinda twikala naini
na wakati wa mateso ama majaribu
nevinda ya matatwa kana ya matatwa
tunaanza kumlilia Mungu.
tuyambia kuiya Ngai
Ni lazima tuelewe ya kwamba kama tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu,
muvakati mane ati etha nitikwenda utethyo kuma kwa Ngai,
hatutakuja kuomba msaada kutoka kwa Mungu wakati majaribu yanapokuja.
ti ukovoya utethyo kwa Ngai yila twokiwa ni matatwa
Tutakaa ndani yake
atikekala nthini wake
ili majaribu yanapokuja kwa chini ya uvuli wake.
nikendwa matatwa matwithie twi ungu wa munyu wake.
Kwa hivyo majaribu hayatakuwa na nguvu,
Kou matatwa maiketha na vinya
kwa sababu tuko chini ya aliye anayetulinda.
nundu twi ungu wa ula utusuviaa.
Biblia mstari wa 3 unasema,
Muviani wa katatu ukasya
maana yeye atakaye kuokoa, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuye.
nundu akakuvonosya kiteini kya mutei wa nyũnyi na muimuni ula uwaa.
Huyo anayekaa katika uvuli wa aliye juu,
Usu wikala munini wa ula wi iulu
Jehova wakati mitego anapowekewa,
yila wekiwa mitego
Jehova atamuondoa na mbingu, maana alikuwa huko na anajua mbinguni vile kulivyo.
ni kana peitu nundu ku aiko na niwisi tu nundu kutilia
Lakini kwa sababu alitupwa
indi nundu niwekiwe
na ikakosekana nafasi yake,
na kwetha kute uthei wake
hata kuachilia tuende kwa urahisi.
ndetwitikiria tuthi kwa
Kila siku atakuwa anakuwinda,
kila muthenya akethia wati usiima
kila siku atakuwekea mtego,
kila muthenya akakia ite
kila siku atakufuata,
kila muthenya akakwatia
kila siku ataleta hata shida wakati ambapo hakuna haja ya shida.
kila muthenya akakwetea thina ona vala vate thina
Lakini huyo anayekaa chini ya uvuli ya aliye juu,
indi usu wikala munini wa ula wi iulu.
Biblia inasema Yehova mwenyewe atamwondolea mitego.
Maandiko masya kana Ngai mwene akamuvetea itei
Kuna mitego iliyowekwa kwa ajili yako,
ve itei syitwe ni kwondu wa
lakini wewe huwezi kuiondoa.
nawe ndutonya kwivetangia.
Ni Jehova mwenyewe anaweza kukuondolea,
Ngai niwe ũtonya kũvetangia
na ni lazima ukae chini ya uvuli wake
na no mũvaka twĩkale munini wake
ndiposa aweze kukuondolea mitego.
nĩkenda tũvetangie itei.
Mtego ni kile kitu kinachowekwa
Kĩtei nĩ kĩndũ kĩawa
na ili mtu yule ambaye aliyetegwa ama mnyama uliotegwa usiweze kuuona.
anekenda mundu kana na mwila itetwe yikachone
Si ni kweli?
Ũu tiw'o.
Mtego unawekewa mnyama
Akĩtei kĩikĩawa nyamũ
ili mnyama kale kama mnyama kajipate kameingia katika ule mtego,
nĩkenda kasamũ kau kethie kalikile kĩteinĩ kĩu
lakini akiona
ĩndĩ kawona tene
hataweza kuingia pale.
kaitona kũlikĩla vau.
Sisi tunawekewa mitego kila wakati na adui yetu.
Ithyĩ tiĩawa itei kĩla ĩvinda nĩ nthũ sitũ
Wanawekea mitego
nĩmatiaa itei o ĩla waamũka
kila unapoamka, kuna mitego imewekwa.
ve itei syĩthaa syĩtwe
Lakini shukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema
ĩndĩ tũngĩa Ngai mũvea nũndũ maandĩko masya kana Ngai ũsu
huyo Mungu tunayekaa katika uvuli wake
ũla twĩkalaa munini wake
atatuondolea mitego iliyowekwa.
Akatuvetea itei ila siitwe.
Mstari wa 4,
Muthea wa kana,
kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao la kigao.
akakuvwikia na nzia syake na ukevitha ungu wa ngou syake. W'o wake niw'o ngao na kakalo.
Unaona wakati vifaranga wanavyolindwa na mama yao
Niwona undu tuswi twikiawa ni inya woo na ngou.
kwa mbawa. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema kwamba Mungu anatufunika kwa mbawa zake.
Ũu nĩw'o maandĩko measya kana Ngai atũvw'ĩkaa na nthwau syake.
Ni nani anayefunikwa na mbawa za Mungu?
Nũũ ũla ũvw'ĩkawa na nthwau sya Ngai?
Ni yule anayekaa chini ya Mungu,
Nĩ ũla wĩkalaa ungu wa
yule anayenyenyekea kwa Mungu,
ũla wĩnyivasya kwa Ngai,
yule aliyeacha njia zake akafuata njia za Mungu,
ũla ũtiĩte mĩendele yake na akaatĩĩa mĩendele ya Ngai,
yule anayemwamini Mungu katika mambo yote,
ũla ũĩkĩĩaa Ngai maũndũnĩ onthe,
yule ambaye hamwachi Mungu hata siku moja,
ũla ũtamũtiaa Ngai mũthenya ona ũmwe,
yule anayemkumbuka Mungu kila wakati.
ũla ũlilikanaa Ngai kĩla ĩvinda.
Huyo ndiye atakayefunikwa na mbawa za Mungu.
Ũsu nĩwe wĩkĩwa na nthwau sya Ngai.
Na mstari wa 5 unasema,
Mũthĩanĩ wa katano ũkyasya,
hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
ndũkakĩe ũtĩsyo wa ũtukũ kana mũsyĩ ũla wĩkaw'a mũthenya.
Kuna wakati mwingine unaangalia kukiwa mchana, unaona kama kumekuwa usiku.
Ve mavinda angĩ ũsiasya kwĩ mũthenya ũkona ta kwatuka,
Mambo yanakujia, mambo magumu.
maũndũ makĩkũkĩa mena vinya.
Lakini Biblia inasema huyo anayekaa chini ya aliye juu,
Ĩndĩ maandĩko measya ũla wĩkalaa ungu wa ũla wĩ ĩũlũ,
na hapa ni aliye juu ya wote.
na nĩ ũla wĩ ĩũlũ wa onthe,
Huyo anayekaa chini yake
ũla wĩkalaa ungu wake.
hataogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Ndakakĩa ũtĩsyo wa ũtukũ kana mũsyĩ ũla wĩkaw'a mũthenya.
Kwa nini watu wanakimbia kutoka kanisani na kwenda kutafuta waombezi?
Nĩkĩ andũ meũsemba kuma makanisani makathi ũmantha avoyi?
Ni kwa sababu wanaogopa,
Nũndũ wa kũkĩa,
ni kwa sababu ya uoga.
nũndũ wa wia.
Yule aliye ndani ya Mungu,
Ũla wĩ nthĩnĩ wa Ngai,
yule aliyempa Mungu nafasi katika maisha yake,
ũla ũnengete Ngai mwanya thayũnĩ wake,
hataogopa hata siku moja.
ndakakia mũthenya ũno.
Atatembea akiwa na ushujaa, kwa maana anajua kuna yule anayemlinda.
Akaenda nonya nũndũ nĩwĩsĩ ve ũla ũmũsũvĩaa.
Mstari wa 6 unasema,
Mũthĩa wa thanthatũ ũkyasya,
wala tauni ipatayo gizani, wala wale uharibuao adhuhuri.
Kana mĩimũ mũimũ ũla ũendaa kĩvindunĩ, kana wanangĩko ũla wanangaa sua yaũngama.
Kuna tauni ambayo kulingana na Biblia inatembea na usiku,
Kwĩanana na ndeto ve mĩimũ ĩla yĩendaa na ũtukũ,
na kuna mambo mabaya yanayoendelea usiku.
na kwĩ maũndũ mathũku maendeea na ũtukũ.
Usifikirie Kwamba watu wote wamelala.
Ndukasũanĩe kana ĩla wathi kũkoma andũ onthe mathi ũkoma.
Usifikirie kwamba unapoenda kulala maadui wako wameenda kulala.
Ndukasũanĩe ĩla wathi ũkoma kana nthũ syaku syathi ũkoma.
Na kwa sababu tunapolala hatujui ni nini kinachoendelea,
Na nundu ĩla tĩkomete tũimanyaa kĩla kĩendee,
tunahitaji mtu wa kutuangalilia.
nĩtwendaa mũndũ wa ũtũsũvĩa.
Kama vile tunavyoandika watchman,
O tondũ twĩthĩawa na mũsungi,
hatuwezi kuandika watchman wa kuchunga maisha yetu.
tũitonya ĩtha na mũsungi wa ũsũvĩa thayũ witũ.
Uhai wako hauko chini ya mwanadamu.
Ũthayũ waku ndwĩ ũtonyinĩ wa mũndũ.
Kwa hivyo unahitaji yule atakaye kuchunga hata wakati unapolala.
Kwoou wĩenda ũla ũtonya kũsũvĩa ona ĩla ũkomete.
Na huyo ndiye tunaye Biblia naye tusema kwamba ni yule tunahitaji yule anayekaa chini ya uvuli wake.
Na ũsu nĩw'o maandĩko measya kana twĩenda ũla twĩkalaa ungu wa ũmuthĩ wake.
Ukiwa chini ya uvuli wake,
Wĩ ungu wa muuthe wake,
haya mambo yaliyotajwa hapa
maũndũ amanenetwe va
ataweza kukuondolea.
akakũvetangia.
Mambo yanayokuja usiku,
Maũndũ ala mokaa na ũtukũ,
magonjwa yanayokuja,
mowau ala mokaa, maũndũ ma kĩla mũthenya, ũsu akakũvetangia.
mambo ya aina zote, huyo atakuondolea. Mstari wa 7 unasema,
Mũthĩanĩ wa mũonza ũkĩasya,
ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia.
andũ ngili makavaluka ũtee waku na 10,000 kw'okonĩ kwaku kwa aũme, ĩndĩ ndũkakũthengeea.
Watu 1000 waanguka ubavuni pako,
Andũ ngili mavaluka ũtee waku,
10,000 mkononi wako wa kuume.
10,000 kw'okonĩ kwaku kwa aũme.
Hao ni maadui wanaokulenga kila wakati.
Isu nĩ nthũ ila syĩthaa syũnthimĩte kĩlele.
Wakati mwingine tunalala tunakosa kujua ya kwamba kunaye tuliyemwacha akituangalia.
Mavinda angĩ tĩkomaa na tũkolwa kana ve ũla tũtiie atũsaisye.
Wapendwa, nataka kusema ya kwamba tunalindwa.
Endwa nĩasye kana nĩtũsũvĩawa.
Si wale waliookoka
Ala atangi nĩ masũvĩawa.
wanalindwa. Ndio sababu tumesema kulingana na maandiko tuliyotangulia nayo
Nĩsyo kĩtumi twasya kwĩanana na ndeto ila twambĩlĩlya nasyo kana wĩwa ndũkakĩe.
kwamba tusiogope. Kwa nini usiogope na maadui wako?
Nĩkĩ ũtaĩle kũkĩa na nthũ syĩvo?
Kwa sababu kuna yule anayekulinda.
Nũndũ ve ũla ũtũsũvĩaa, atũsũvĩaa kĩla mũthenya,
Anakulinda kila siku, anakulinda wakati unapolala.
akakũsũvĩa ũkomete.
Hakuna mchawi ambaye anaweza kukufikia.
Vai mũoi ũtonya ũkũvikĩa.
Nazungumza na wewe uliyeokoka, nanena na wewe unayemjua Mungu,
Nĩneenany'a naku we mũtangĩĩe, nĩneena naku we wĩsĩ Ngai,
nanena na wewe uliyepeana maisha yako kwa Yesu.
nĩneena naku wanenganie thayũ kwa Yesu.
Nazungumza na yule aliyemweka Bwana kuwa huyo hawezi kufikiwa na adui,
Watie Yesu kwĩtha mwene vate mũmaitha ũtonya ũmũvikĩa, nũndũ e ũsũvĩo, akasũvĩwa kwĩ mũthenya na akasũvĩwa ona ũtukũ.
kwa sababu analindwa. Analindwa mchana, analindwa usiku. Ingawaje mchana tunaona,
Ona kau mũthenya twĩthaa tũtona, tũitonya kwĩsũvĩa.
hatuwezi kujilinda. Ni huyo huyo Yesu anayetulinda.
No Yesu mwene ũtũsũvĩa.
Ni huyo Yesu aliye na nguvu ambaye anaweza kutusaidia.
Yesu ũsu wĩna vinya nĩwe ũtonya ũtũsũvĩa.
10,000 mkononi mwako wa kuume,
10,000 kw'okonĩ kwaku kwa
hata hivyo hautakukaribia.
ĩndĩ o pamwe nao maikakũthengeea.
Hata watu 10,000 waanguke mkononi mwako wa kuume,
Ona andũ 10,000 maũvalũkĩle kw'okonĩ kwaku maikatonya ũkũthengeea,
hawatakukaribia, kwa sababu wale askari walionekana na Gehazi,
nũndũ asikalĩ ala monekie nĩ Ngeasi
wakali wa
Nisyo wendaa kwako.
Ndio sababu umelilia watu kila wakati.
Nisyo gitumi utavasya andu kila muthenya.
Lakini ukweli ni kwamba kuna yule anayekulinda ambaye hawezi kukuachilia.
Indi uwonekana ati ve ula kusuvia ula utatonya kukueka.
Biblia inasema kwamba atakufunika na mbawa zake.
Maandiko masya akauvwika na nthou syake.
Wakati maadui wanapokuja hawatakuona, wataona yule anayekufunika, kwa sababu wewe yuko ndani.
Yila amaitha makũkĩa maikatonya kũkwona. Makona ũla ũkũvw'ĩkĩte nũndũ we wĩ nthĩnĩ.
Wapendwa, tujitoleeni na kumwalika Bwana katika mambo yetu na kwenda kwake na kukaa katika mbawa zake,
Endwa nĩtwĩyumyei na tũithosya Ngai maũndũnĩ maitũ na kũthi kwake na kwĩkala nthĩnĩ wake
kwa sababu ana uwezo wa kutulinda.
nũndũ ena ũtonyi wa ũtũsũvĩa.
Mstari wa 8 unasema,
Mũthĩanĩ wa nyanya kiasi
ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
ĩndĩ ũkasisya na metho maku mwene na ũkona ũĩvanĩsyo wa ala athe.
Angalia hapa sasa,
Kwa maũsisya
wale wanaokupangia
ala maũpangia
wamepangiwa kitambo.
animeyũmbanĩiwe tene
Utawaona
wokamona
watakapokuwa wakiteseka,
wila meethĩwa makĩnyamaa
kwa sababu adui wanaokuja kwako,
nũndũ amaitha ala makũkĩa
aliye mlinzi wako atapambana na wao.
ũla ũkũsũvĩa akaũkita namo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu natayo.
Ila mundu etha na watchman
Wakati mtu anaandika watchman, wakati anapolala,
akomete, ila muvaita woka
adui anapokuja,
we ni witha akauni
yeye kweli anakuwa katika vita.
pati ula wandikitwe wia usu
Si kuna yule ambaye ameandikwa kwa ajili ya hiyo kazi.
mwiya Yesu ndataiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ila amaitha ala mamanthaa thayu waku moka,
Wakati wale maadui ambao wanatafuta nafsi yako wanakuja,
Biblia yasya ukamona
maandiko yamesema ya kwamba utawaona wakiteseka, ukiwatizama kwa macho yako.
maina mawa umene na metho maku. Ti wia waku wambĩĩe kũkita ve ũla wĩkalaa ungu wa nthau syake,
Sio kazi yako uanze kupigana nao. Kama unakaa chini ya mabawa yake, kwa yule ambaye hakuna uwezo, huyo ndiye anayetupigania.
ũla wĩ ĩũlũ wa onthe, ũsu nĩwe ũkũkitĩa. Ĩla amaitha mooka tukukomete, akakũkitĩa, akaũsindania maũndũ onthe mooka akakomana namo
Wakati maadui wanakuja usiku ukiwa umelala, watakupigania, watakushindania. Mambo yote yanapokuja atakumbana
na ũkeka kuona ainama.
nawe utaona akiteseka.
Kwa hivyo maadui wako kuna siku utawaona wakiteseka, uwaone na macho yako na ujue ya kwamba walikuwa wanakupangia,
Kwa maitha mema ve muthenya ũkamona maendee na umone na metho maku noimanya kana nĩmanauvangia
na kwa sababu hawajui kwamba wamepangiwa, watakuja kujipata katika shida, nawe utawaona wakiwa kwenye ile shida.
na nũndũ matĩsĩ kana nĩmavangiwe makethithila thĩna na kukamona me nthĩnĩ wa thĩna ũcio.
Mstari wa 9 unasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yako.
Mũthĩa wa kenda ũkĩasya nũndũ waisye Yeova nĩwe wĩvitho wakwa, wamũtwie ũla wĩ ĩũlũ wa onthe ũtũo waku.
Aliye kimbilio lako
Ũla ne wĩvitho waku
ni yule uliyekaa katika mbawa zake.
ni ũla wĩkalĩte nthwaunĩ syake.
Huyo ndiye kimbilio lako.
Ũsu nĩwe wĩvitho waku.
Wakati majaribu yanapokuja,
Yĩla matatwa mooka,
sio kwetu kukimbia,
ti wĩa witũ kũsemba,
ni kwetu kukaa mahali tulipowekewa, kwa sababu hapo ni salama,
nĩ kwitũ kwĩkala vala tuseũvĩw'e nũndũ vau ve na ũsũvĩo,
na kukaa tunatazama
na tũkĩkala tũsaisye
na kuona maadui zetu wakiteseka.
na kuona nthũ sitũ sinyamaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nati
Na hapo hakuna huruma.
Abati kwiwiania teiba.
Imo maitha wakue no tutuo kukitanage
Sasa adui yako, kwa sababu sio wewe unapigana na yeye,
akomana na yulo musuvia,
amekumbana na yule anayekulinda.
basi wewe utakuwa salama, akoneka haina maana.
Wokedho subioni, ataonekana akitaabika.
Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Haleluya. Mstari wa 10.
Muthiani we kumi utasia vati uthuku ona wiva ukakuvalukila kana uthinio ona wiva ukakuthengeea ĩema yaku.
Hakuna mabaya yatakayokupata wewe,
Vati uthuku ona wiva ukakuthengeea
wala tauni haitakaribia hema yako.
kana uthinio uthengee ĩema yaku.
Yani watu uthũku ũkathengea vala wĩ
Hakuna ubaya ambao utakaribia mahali ulipo,
kana ũthengee vala wĩkalaa,
ama ukaribie mahali unapokaa.
maũndũ makoka
Mambo yatakuja yafike pale,
makavika vaya nũndũ yĩemanĩ yaku ithengeka.
kwa sababu hema lako haliwezi likafikika.
Mimi nashangaa Wakristo
Ni kusaliwa ni Akristo
wanaokimbia na kwenda kwa waganga.
ala masema na kuthi kwao
Hao ni Wakristo ambao si wakamilifu.
asuna Akristo mate ausu
Kristo aliye mkamilifu anaelewa kwamba hema lake haliwezi kukaribiwa na adui.
Mukristo musu niwisikana ihema yake nitongothengewa na maitha.
Nataka nikuambie wewe uliye Mkristo wa kweli,
Nienda ukutavya wowi Mukristo wawe
narudia maneno yaliyo katika Biblia
tumia ndeto ila si Bibilia kana ndukakie
kwamba usiogope, kwa sababu adui hawezi kukaribia hema yako.
nundu mumaitha ndathengea ihema yaku.
Kaa katika hema yako kwa amani,
Ikala ihemani yaku na Mungu,
kaa kwa hema yako kwa furaha,
ikala ihemani yaku na utanu,
kisha baadaye utaanza kufanya mambo haya.
na itina we ukona kama undu aa
Utaanza kumshukuru Mungu
ukambĩrĩria ũtũngia Ngai mũvea
kwa ile kazi na yale mambo aliyokufanyia.
kwa maũndũ ala ũkwĩkĩte.
Mambo mawili, utamshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo amekutendea,
Maũndũ elĩ ũkatũngĩa Ngai mũvea kwa maũndũ ala ũkwĩkĩte, na ĩndĩ
na kisha utamwabudu kwa vile alivyo.
ũkamũthaitha ũnũndũ we ũilyĩ.
Nataka uweke hizo pointi mbili.
Pointi hii ile ikwate.
Ila wasindaniwa nĩ Ngai
Unaposhindaniwa na Mungu
ukamutungia muvea nundu wa maundu ala ukwikite,
utamshukuru kwa yale mambo ambayo amekutendea,
nundu wa maundu ala wikite wene na metho maku,
kwa yale mambo ametenda ukayaona kwa macho yako, na zaidi ya hayo utamwabudu
na zaidi wa vau uimuthaitha nundu we nula niwe,
kwa sababu yeye ndiye na hakuna mwingine,
nundu nde vati ungi wika maundu asu,
kwa sababu hakuna awezaye kutenda hayo, kwa vile yeye alivyo.
yani nundu wondu we uilie. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba tunaye Mungu anayetujali,
Eva nenda kwa siati twina Ngai ulotusuvia Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataiwe.
Wapendwa, nasikia kumalizia hapa,
Endwa niiwe kuminukilia vau.
lakini kabla sijamaliza,
Na ndina mina.
wacha tusome huu mstari,
Eka tisome muthia uu.
mstari wa 11.
Muthia wa 11.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Nundu akeaia alaika make makusuvie nziani syaku.
Waamulisha malaika wakulinde
Nu uloka meaia alaika makusuvie.
ni yule unayekaa chini ya bawa zake.
Nula wikala ungu wa nthwau syake.
Hebu nikuulize, si tumesema tunalindwa?
Kwaeka ngukuli. Tuyasya ni twiusuvioni.
Yaani kumbe kuna malaika wanaoamrishwa
Kaipe alaika me aiawa.
hata wakati sisi hatujui, hata wakati sisi hatukuomba,
Onela tutesi. Onela titina boy.
kuna malaika wanaamrishwa
Ve alaika me aiawa.
waje watulinde.
Moke matusuvie.
Usifanywe muoga na watu,
Nukekiwe wia ni andu.
usiuziwe uoga na watu,
Nukathoewe wia ni
uelewe uliyemwamini.
manolo wa mwikiie.
Mtumishi wa Mungu akasema, ninamjua nilinaye mwamini,
Muthukumi wa Ngai asi. Nĩnĩsĩ ũla nĩkĩĩte.
kwa sababu alielewa ya kwamba ana uwezo wa kumlinda na kumtenga na madhara yote ambayo angempata.
Nũndũ nĩwamanyie kana ena ũtonyi wa kũmũsũvĩa na kũmũsianĩa na kĩla ũla wakũtangĩĩie.
Yeye aliyetuokoa ana uwezo wa kutulinda na madhara yote ya kila aina.
Ena vinya wa ũtũsũvĩana na kĩla ũthũku wa kĩla mũthemba.
Biblia inasema atatuma malaika zake
Maandĩko measya akatũma alaĩka matonya kũsũvĩa mũthenya na ũtukũ.
wakulinde usiku na mchana. Wakati unapotembea mchana, utatembea na malaika wa Bwana.
Onela wendete mũthenya ũkaendanasya na alaĩka make.
Wakati unapolala usiku, wakati ambapo haujielewi, kuna malaika wanakulinda.
Yĩla ũkomete ũtukũ, yĩla ũtekwĩmanya, vena alaĩka maũsiĩĩe menza na me nthĩnĩ, maũthyũlũlũkĩte kĩla vandũ.
Wako nje na wako ndani, wako kila mahali. Kumbuka, si malaika mmoja.
Mana ti mũlaĩka
Biblia inasema malaika wa kulinda.
maandĩko measya alaĩka maũkũsũvĩa.
Hii inamaanisha ni wengi.
Kĩla kĩkwonany'a nĩ aingĩ vamendithya me syĩndũnĩ syaku, me kũya nza, ona nthĩnĩ pala ũkomete me o vau.
Wako kwa ng'ombe zako, wako kwa mali yako, wako kule nje, hata ndani mahali unapolala wako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Wĩ Yesũ nata ethwa twĩ ũsũvĩo nũndũ twĩ na Ngai ũla twendete, ũla tũsũvĩa, atwĩtie
Tumelindwa wapendwa, kwa sababu tuna Mungu anayetupenda, anayetujali. Yeye alituita akiwa na kusudi njema ili aweze kutuweka katika mikono yake,
ena mũvango mũseo nĩkenda tũiye mokonĩ make.
akielewa ya kwamba tukiwa mikononi mwake hakuna jambo lolote ambalo linaweza kukushinda.
Yaimanya atĩ kana twĩ kw'okonĩ kwake vati ũndũ ona ũmwe ũtonya ũtũkitĩa.
Naomba tusimame sote, na kama
Ndivoya tiũngame ithyonthe.